Sande Manara kompyuta. Ile ilikuwa kompyuta kweli. Tena kwa mnyama kwa miguu mbugani.
Vipi bwana, Jumamosi wanachomoka kweli hapa?
Sidhani kama watachomoka. Hawachomoki. Kwa sababu waliocheza nao kule sio watakaocheza nao hapa. Imani yao na hapa, waliokutana nao kule ndio watakutana nao hapa. Yaani wewe anapigwa mbili kaita kali kaita za kimoja, lakini za mkwezi hizi. Sasa nataka nisikie maneno ya Manara.
Eh bwana, vipi Yanga yako na unaionaje pia?
Yanga yangu ndio hivyo, mpira unadunda. Mpira unadunda.
Mabingwa msimu huu.
Mungu inshallah heri, naomba heri. Inshallah heri.
Vipi Marekani mshaenda kuwapokea Kaizer?
Marekani yapo, tutawapokea tu. Tutawapokea, kwa tutawapokea, si binadamu bwana. Na ni wageni wetu. Ni wageni wa kitaifa. Wale ni wageni wa kitaifa. Hatuwezi kuacha kuwapokea. Japo itaonekana wao Yanga mkuda kenda kuwapokea wapinzani sijui, wale ni wageni wa kitaifa.
Wanaishia kuwapokea kwenye kuaga wawaagi, mbona kwa nini sasa ubaguzi na kuwepo? Kwa hiyo kuwapokea wanawapokea, siku ya kuondoka hadi kuaga. Kwa nini? Majibu ni dakika 90 za siku ya mchezo utakaochezeka. Ya kuongea sio mengi, majibu ni dakika 90.
Kwamba hapa kwangu sidhani kama kuna mtu atatoka salama. Katika historia inaonekana kabisa alikuja bingwa wa dunia watatu hapa wa Afrika. Eh bwana, kaja kapotea hapa. Hapa mimi kwangu hapa lazima nijue kwamba nachezaji aina ya mpira wangu. Kuna kamati ya mapokezi ipo Dar es Salaam hapa na imeshafanya maandalizi ya kwenda kuwapokea. Sasa itakapokuwa nakwenda kuwapokea, watakapokuja hapa sasa, mpira utakaochezwa hapa wasije wakaanza tena kusema kwamba oh, mmechinja sijui nini, mmefanya nini, kwa sababu huu ni mpira kama walivyocheza wao. Wao wametumia mpira, wamecheza mpira, wametufunga goli 4. Sasa na wenyewe wasije wakashangaa hapa tunacheza mpira sisi wanapigwa 5, wasije wakashangaa kwa sababu sisi tumepigwa 4 kule kwao. Na wenyewe wasije wakaona ajabu na wenyewe kufungwa hapa goli ngapi? Goli 5. Hapa mimi lazima nipindue meza, iwe itakavyokuwa, iwe kiuzalendo, iwe kibabe. Sasa ikamate mapokezi wakawapokee, na siku ya kuwapeleka wapeleke moja kwa moja mpaka airport, mpaka South Africa.
Okay, bwana, hao ni wadau ambao wanapatikana hapa Tabata Matumbi.